Ni nyanja ambayo kwa karne nyingi imetawaliwa na wanaume, na miongoni mwa sababu zikiwa ni tamaduni na nyingine zikiwa ni ubaguzi tu wa kijinsia. Lakini mkondo huo unaonekana kubadilika, maanake idadi ya wanawake wanaojitosa au kukumbatia sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati inaongezeka kila uchao. Na licha ya kuwa kuna changamoto nyingi, kuna hadithi nyingi za wanawake walioshamiri katika sayansi na hawana majuto yoyote.
And what are your strengths? What are your weaknesses?
Huyu hapa ni Daktari Purity Ngina, mtafiti anayefanya kazi katika kampuni ya Zizi Africa, ambaye alipokuwa na umri wa miaka 28 aligonga vichwa vya habari kwa kuwa Mkenya wa kwanza mwenye umri mdogo kufuzu na shahada ya uzamifu ya hisabati kutoka chuo kikuu cha Strathmore.
And sometimes I ask myself, was it all over the news because they didn't expect? Everyone was like, from Nyeri, from nowhere, from nobody. Because as I said, my mom didn't have this education.
Ngina ambaye ni mzaliwa wa kijijini Mbiiri, kaunti ya Nyeri, anakumbuka bayana jinsi mwalimu wake wa hisabati alivyompa motisha wa kukumbatia masomo ya sayansi.
I had one teacher who was called Mr. Githinji. He was very feared by everybody because his introduction and his good morning was multiplication. So you'd go, when he says good morning, you start 1 times 11 is 11, which by then seems like a song, and I enjoyed it. I loved it. I never actually got punished by him because I was always on top of my maths.
Pia alitueleza baadhi ya changamoto katika sekta ya sayansi na teknolojia.
And even now when you tell people, I have a PhD in mathematics, people feel like you are an extraordinary creature, you're a genius, which is not true. I am just as gifted as men. And I feel like all women have gifts, because you see an engineering class, because we used to share some courses with engineers who are taking differential equations and all that, those courses of maths. And you see in a whole class only 2 girls, and I was like, where are the women?
Ni changamoto zinazotambuliwa na Phyllis Gathoni, mhandisi wa kielektroniki ambaye sasa anafanya kazi katika sekta ya kawi. Ndoto yake ilikuwa kuwa rubani, ilhali wazazi wake walitaka awe daktari.
Yes, there's a lot of stereotype. There's a lot of cultural bias, especially around what was thought of as an engineer should look like, with a helmet, very ugly, not taking care of themselves, with dirty boots, not, or with oil, no, fingers are oily and dirty.
Clothes and their fingers. Oh, I was scared of that. Gathoni ambaye pia ni mzaliwa wa Narumoru, Kieni Mashariki, kaunti ya Nyeri, anasema wazazi wake hawakuwa na ufahamu kuhusu kozi ya uhandisi.
She went to ask and she was like, engineering inaenda aje? And of course now there was warm reception, so she was a bit receptive. And my grandfather had been told that I'm pursuing electrical engineering, and he went and got his oldest radio. I don't know how old that radio was, but it was really, really old. And it was tied with some rubber bands. And then he told me, I have been told you're doing engineering, please fix this one for me.
What did you do?
I didn't manage to fix it.
Yes.
I didn't even know how to go about that yet at that particular point.
Kulingana na Gathoni, mikakati zaidi inafaa kuwekwa ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaofanya kozi za sayansi na teknolojia.
I feel like we need to highlight and televise the good works that we have done, and especially the women have done, so that other young girls can see that it is being done. It can be done, it is being done, and they can also do it. Of course, in terms of mentorship, there we have started it started a long way. There's a lot of talks and mentorships around trying to help us assist the young girls to choose STEM subjects.
Hayo yanaungwa mkono na Ruth Opanda ambaye kwa sasa anamalizia shahada yake ya uzamifu ya somo la kemia katika chuo kikuu cha Kenyatta baada ya kufuzu shahada ya uzamili.
And it's very difficult. So there was no understanding of what opportunities are available. So there was no encouragement or no information that could help me make a decision. Who helped me? I think for me it would be the teachers. They were the direct people that were directly assisting us to maybe choose or decide what subjects we will do.
Ruth ambaye ni mshindi wa tuzo ya L'Oreal UNESCO ya wanawake wa Afrika katika sayansi na mteule wa mafunzo ya sayansi yaliyotolewa na shirika la Mawazo, anasisitiza haja ya wazazi na wasichana kuhamasishwa kuhusu masomo ya sayansi.
The next frontier is for us as scientists to actually think innovative ideas that are easily affordable for maybe the African continent, so that then we can also now be science entrepreneurs.